Na kile ambacho kimetokea.
Chino baada ya Kayumba, Chino akaanza kumpambania Marioo.
Ngoma yenyewe Yesa ilikuwa ni ngoma yangu mimi. Au sio? Ishakamilika kabisa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Baada ya tuhuma za Chino Kid kumtuhumu Marioo kwamba alimpigia simu na kuambia kwamba ashushe picha ambazo alikuwa akiwa amewaposti kwamba Marioo pamoja na Jaiva watakuwepo katika show yake ya One Man Experience ambayo inafanyika pale Kidimbwi Club. Ambayo hiyo interview ilikwenda viral sana, ilileta mtafaruku mkubwa. Chino Kid mwenyewe alisema alichokuwa amekiongea ameongea ni kitu cha ukweli, kwa sababu ni kitu ambacho hakutegemea kwamba anaweza akakisikia kutoka kwa Marioo, kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana, ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi naye muda mrefu sana. Lakini tangu Chino Kid kuzungumza hayo yote na show yake kufanyika kwenda vizuri, mtu wa pili kuja kujibu interview ambayo alikuwa ameifanya Chino Kid amekuwa ni Jaiva, kwa sababu na yeye ni mtu ambaye alihusishwa moja kwa moja, japo yeye hakutajwa katika ile interview kwamba pengine yeye alishiriki kwa namna moja ama nyingine kusema kwamba ashushe picha, ila ni miongoni mwa watu ambao alitajwa kwa maana kwamba Marioo aliposema ashushe picha yake, vile vile alicommand kwamba pia na picha ya Jaiva ishushwe, ila isipokuwa katika interview ambayo alifanyiwa pia Chino Kid alijaribu pia kuzungumza kwamba Jaiva ni miongoni mwa wasanii kutoka Bad Nation au watu ambao wanashirikiana pale Bad Nation ambaye ameshawahi kumfanyia kitu cha kumshusha kwenye stage, ambapo ilikuwa ni show ya Jaiva mwenyewe, ambapo akina Chino Kid na One Man Gang wameenda kumpa support, na alidai kwamba bosi wake ambaye ni Marioo alimuuliza kwa nini umeshuka, na akamweleza kwamba aliyenishusha ni Jaiva, lakini vitu vikatokea, kazi ikafanyika na mambo yakaisha. Kwa hiyo pia alituhumiwa hivyo. Kwa hiyo inawezekana ndo sababu ya yeye pia kumfanya aje mbele sasa kuzungumza, na amekuja kuzungumza alipokuwa akifanya interview na SNS, akifanyiwa interview hiyo na Sky Frederick Bundala. Yeye amekuja amekanusha kwa yale ambayo yalikuwa yamesemwa na akina Chino Kid, lakini pia akayaanika mabaya na tabia mbaya ambayo wakina Chino Kid, yani kwa maana kwamba Chino Kid pamoja na Wana Gang, kwa maana kwamba na wale dancers wake ambao ndo wafuasi wake pia Chino Kid. Na baada ya hapo pia naye interview yake imekwenda viral. Marioo yeye hajajitokeza popote na kuzungumza lolote vilile, lakini mengi ambayo alikuwa akizungumza Jaiva anazungumza akiwa upande wa Marioo, na anajaribu kuconfess mambo machache kutoka kwa Marioo, kwa maana kwamba Marioo amekasirishwa na Marioo yuko tayari kuachana na hawa Wana Man Gang ambao ilikuwa ni crew ambao wanashirikiana kwa namna moja ama nyingine, ama wanashirikiana nao kwa muda mrefu kwenye kazi. Sasa kila mtu ameamua kuchagua upande wake. Kuna wengine wanachagua upande wa Chino Kid na kumsupport kwamba yuko sahihi, na wengine wanamchagua Marioo kuwa support pamoja na Jaiva kwamba wako sahihi. Na moja ya mastaa ambao walipinga vikali juu ya kitendo ambacho alikifanya Marioo cha kumpigia simu Chino Kid kwamba ashushe picha ni pamoja na H Baba. Yeye binafsi alitoa sababu nyingi sana za kumkosoa Marioo na kusema kwamba Chino Kid ni mtu ambaye amemsupport kwa muda mrefu kwa sababu anamfahamu yeye Marioo na anamfahamu pia Chino Kid tangu wana haso wakiwa hawajatoboa, kabla Marioo hajatoboa na pamoja Chino Kid hajatoboa, yeye akawa anawafahamu. Kwa anasema anaufahamu moyo wa Chino Kid jinsi alivyomsupport kabla Marioo hajatoboa hajawa pale, na mchango wake mkubwa sana ameutoa kwa Marioo mpaka Marioo pia amefika pale. Kwa hivyo Marioo alipaswa kuonesha shukrani, ama Marioo alipaswa kurudisha fadhila bila kujali gharama yoyote ile. Kwa hivyo yeye anakosoa na anaona kwamba Marioo ndiye amekosea kabisa na hapaswi hata kidogo kufanya hivyo.
Chino ambacho hawakijui watu, alishakuwa mpaka meneja wa Kayumba.
Oh.
Watu wanamchukulia Chino poa sana.
Okay.
Chino baada ya Kayumba, Chino akaanza kumpambania Marioo.
Kwa hiyo hii tunaweza tukasema bado haijaisha mpaka iishe, kwa sababu baada ya interview ya Jaiva imeonekana tena Chino Kid na One Man Gang wamekuwa wakifanya interview na ICU ya DSTV ambapo wamefunguka mengine na kutoa siri nzito ya kwamba kuna nyimbo ambazo yeye ameziandika nyimbo mwanzo mwisho, ikiwemo nyimbo ya Yesa ambayo hiyo nyimbo inaonekana inamilikiwa na Jaiva. Anasema yeye ilikuwa ni nyimbo yake, ameandika kutoka mwanzo mpaka mwisho, hivyo ilikuwa ni nyimbo yake.
Ukaribu wako na Jaiva mpaka sasa hivi upo vipi?
Yule ndo sina ukaribu naye kabisa na yani sita, yani sio mwana.
Sitaki tena kumuona.
Ngoma yenyewe Yesa ilikuwa ni ngoma yangu mimi. Au sio? Ishakamilika kabisa.
Umempa yeye.
Kwa hiyo mpaka sasa bifu limekuwa la moto sana, na mtu pekee ambaye hajasema chochote na kuzungumza chochote ama kufanya mahojiano na chombo chochote cha habari ni Marioo, ambaye pengine ndo anasubiriwa kwa hamu ili tuweze kuunganisha dot na tuweze kupata ukweli. Lakini mpaka hapo naamini hata wewe unaweza ukawa umechambua hizi interviews na kujua kwamba nani amekosea. Unaweza pia ukaacha comment yako hapo. Asante. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.